My team.
Against
My team.
My team.
Colombia.
Huh? Your team.
Wewe umevaa jezi ya Colombia, lakini unataka DRC Congo ishinde. Which team are you supporting, my friend?
Colombia.
Bro, nana na support.
Lakini
Mimi. Nana na support.
Amevaa Colombia.
I am a DRC, I'm a DRC fan.
Hii Colombia.
hii ni Colombia, lakini
Eh.
Wanasiembe.
anasema DR Congo itashinda.
Mdosi alisema lazima nivae hii. Eti nilikuwa nataka. So mimi ni DRC tafadhali. Na nilisema day one. So DRC, by the way, unluckily, yes, walipata yeah, lakini but unasikia pia watu kuna mtu anasema na support African countries na bado wako
Mnamwelewa? He's wearing a Colombian jersey, but he's supporting.
Kwa Argentina, eh.
Argentina. So ndugu zangu pia wacheni tuchanganyikiwe kidogo, tutashika line ikishaingia knockout.
Na World Cup huwezi support team moja, lazima urukeruke.
Manake saa hizi at the same time ukisema ujishikilie kwa timu moja, unaenda kwa
Yeah.
Yeah.
makundi.
Ukionyeshwa dust huku unapanda hiyo ingine.
Alafu hii ni tona, hii si ligi, hii ni tona bana.
Hii si ligi bana.
Mimi ni mjinga. Kuna timu yangu ikipigwa naachia ball, naachia World Cup, sisemi, lakini kuna timu naona ikipigwa naacha.
You are Aje sasa, aje sasa. Timu yako ishatoka bro, we know you are a fan of Mamelodi Sundowns and you are a fan of
Gani? Tuachane na hiyo. Tuendelee.
South Africa.
South Africa. We know.
Tuendelee.
Unaona? So nafikiri DRC honestly if watatulia, walipata mtihani mgumu during their first match. It was really tough. But this time round ni watulie, wacheze tu ball because they have all it takes. Kina Masuaku nafikiri the striking force iko sawa, especially now kutoka midfield kwenda mbele. Nafikiri wako na departments ziko chonjo. Even their backline is not bad. Kina former Manchester United defender, they are there and they can do, yes, they can
Na Bisaka.
Tuanzebe.
do wonders. Tuanzebe, they are all experienced.
Yeah.
Na sio wazee sana vile, isipokuwa kina Masuaku hawajaweza kushine sana katika ligi, lakini nafikiri this is a tournament and this is where you score one goal na unabeba.
Yeah.
So nafikiri if they don't win today ni poleni sana, itabidi nihame, but nafikiri they can do it and they are winning tonight.
Quick one, guys, because of time, because you also have to check on the teams that have already been relegated. DR Congo, do they stand a chance of winning against Colombia?
Of course they do. If they stay organized defensively like they did and rely on those counter-attack balls, kina Bakambu, kina Masuaku wapate tu Wissa wakiendaga, they have a chance. Also defensively itakuwa a very, very, very tricky kwa sababu you have the likes of Luis Diaz who has pace, he can dribble, he can score bangers from anywhere across the pitch.
Kasi mbio wanamuua.
If they keep Luis Diaz at bay, who I feel like is the best player for Colombia, yeah, DRC have a chance. Hata wakidraw, it's fine.
Lucky.
Yeah.
Kwa faida ya mwekezaji yake GG.
Okay, GG.
Acha mambo mingi sijui ati hiyo dribble.
Itaingia.
Huyu Lucky ni mwekezaji mkubwa.
Hizo sijui dribble, sijui nani ako na pace nini, weka tu GG utulie.
Baadhi ya wawekezaji ambao wanaumia, timu kubwa ikipoteza ni Lucky.
Sasa, mwekezaji na usiwahi doubt mwekezaji.
Tuwekee tuone timu gani Tuwekee tuone timu gani zimeshuka.
Mwekezaji knows ball bwana.
Kwa sababu ndio hizo hapo. Very on Tunisia imeshashuka, Haiti, Turkey and Jordan. Leo usiku pia kuna timu zitakuwa zinashuka. Quick one Lucky, tukifunga. Timu ambazo zimeshuka, ulikuwa na expect timu gani hapo itatamba lakini haijatamba?
Si Tunisia. Tunisia ukiangalia hata kwenye kufuzu kwao World Cup walishinda out of 10 matches, walipiga zote ndani.
Yeah.
So sure.
Wapi SA by the way?
Turkey
I'm so shocked with Turkey.
Ese bado
bado haijashuka.
SA ina.
They still stand a chance.
start wanaweza angukia.
Producer nilimwambia aweke.
Oh, maana lazima kivyovyote vile itaenda.
Haiwezi. Hatutaweka rumors na stories za uongo.
Yeah.
Pole.
I'm shocked with Turkey.
Poleni sana.
Sikuwa expect Turkey waende this early.
Yeah.
Like, I'm still shocked about that. Haiti, we expected Jordan their first time, okay. Tunisia wako na so many behind the scenes struggles. So yeah, Turkey one shocked me.
For me, it was Tunisia because I've banked on them. I think I've watched them play even in AFCON, though they weren't really good. But Tunisia is a powerhouse. I think they need to wake up again because wanajua ball. Ni vile structure kidogo ni kama zimeenda kombo.
But they have never performed on that world stage.
But they've never gone far.
They usually perform
Yeah, they should.
Yeah.
They've never left this.
during the world, tuseme AFCON, even their last outing AFCON was awful.
But they're always at the World Cup.
Yeah, qualify always.
They're always at the World Cup.
Sasa
Even
Of course, lazima u pick up 1, 2, ndo usitolewe.
mbona mpambane alafu
Egypt registered their first win of the World Cup ever since.
But
yeah.
But ukicompare Egypt na Tunisia, Tunisia wako juu. Ni wanoma bana.
Tunisia bwana wamekuwa pale.
Sawa. Kuna timu already zime qualify to the other round. Mexico, USA, Germany, Argentina, France and Norway. England versus Ghana, quick one prediction tukifunga.
Naombea Ghana draw. Draw maybe yoyote tu ile.
Mi pia naombea Ghana draw, but watatandikwa 3-0.
Portugal.
Portugal, Uzbekistan.
Yeah.
Uzbekistan.
First half bao 2.
Nani?
Cristiano to score.
Cristiano atafunga.
Wewe jua bao 2.
Cristiano atafunga.
Okay, ngoja.
Alright.
Cristiano atafunga.
Wewe weka kisatu atafunga, utapata leo Goncalo Ramos anaanza tena kupita.
Anyolewa. Right. Alright, guys.